Kwa kuwa tunaangazia soka leo, twende na vibe. Unamfahamu Cristiano Ronaldo? Karibu sana kwenye Maktaba Media. Nataka nikufahamishe kuhusiana na yeye pamoja na klabu ya Al Nassr. Neno kubwa ambalo tunaweza kulitamka hapa ni kufuru. Neno hili nimelichagua kwa sababu linaweza kuelezea mkataba mpya wa Cristiano Ronaldo na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia. Huu si tu mkataba wa soka, huu ni mkataba wa siasa, biashara, utalii, ushawishi wa kidigitali na historia mpya ya soka la kisasa. Kwa mujibu wa The Sun, Ronaldo atakuwa analipwa shilingi bilioni 640 kwa mwaka. Nikapiga hesabu zangu ndugu yangu, hiyo bilioni 640 maana yake kila mwezi atakuwa analipwa bilioni 53, na ukipigia hesabu kwa wiki ni bilioni 12.22 ambayo ni takriban shilingi bilioni 1.75 kwa kila siku. Yaani kwa kila saa moja ya maisha yake, awe amelala, anaoga au anakula biriani, Ronaldo anaingiza shilingi milioni 72.9. Kwa kila dakika moja tunayehesabia milioni 1.2. Hii ni zaidi ya mshahara wa rais wa nchi yoyote barani Afrika kwa miaka mitatu mfululizo. Lakini si pesa tu ya mshahara, Ronaldo pia amepewa asilimia 15 ya umiliki wa klabu ya Al Nassr, thamani inayokadiriwa kuwa shilingi bilioni 118.6. Bonus tu ya usajili peke yake ni shilingi bilioni 88.06 ambayo itapanda hadi bilioni 136.56 endapo atabaki mwaka wa pili. Kila goli analofunga analipwa hadi shilingi milioni 345 na kila pasi ya bao tunaita assist inamuingizia hadi milioni 172.5. Na kama atachukua ubingwa wa Saudi Pro League anavuta shilingi bilioni 28.75. Noma kamili. Ronaldo anaishi kama mfalme jangwani, anapewa ndege binafsi, matumizi yote yakigharamiwa na klabu yenye thamani ya shilingi bilioni 14.38. Ana wafanyakazi 16 wa kudumu, wakiwemo madereva watatu, wapishi wawili, wasaidizi wa nyumbani wanne, walinzi wanne, wapanda bustani wapo watatu. Ndugu yangu, hii si tu soka, hii ni taasisi binafsi inayohamishwa kutoka Ulaya hadi Mashariki ya Kati. Lakini swali kubwa ni hili: je, Ronaldo alisajiliwa kwa miguu yake au kwa jina lake? Kabla ya Ronaldo kujiunga na Al Nassr, akaunti ya klabu hiyo ya Instagram ilikuwa na followers milioni 5.2. Leo hii uliza sasa. Tangazo moja la utalii wa Red Sea lililomshirikisha Ronaldo lilitazamwa na watu wengi kiasi kwamba bodi ya utalii ya Saudia imesema bila Ronaldo tungehitaji miaka 80 kufikia idadi hiyo ya watazamaji. Hii inaonyesha nguvu ya jina moja ambalo linaweza kuinua uchumi wa taifa zima. Wapo wanaobeza mkataba huu, wanasema Ronaldo sasa ni mzee, kasi imepungua, nguvu zimechoka na hatari ya majeraha ni kubwa zaidi. Wengine wanasema tangu ajiunge na Al Nassr ameipa kikombe kimoja tu na hata mauzo ya jezi yameanza kushuka. Lakini wengine wanajibu kwa kejeli, Cristiano akienda tu kula biriani jangwani, watu milioni 50 duniani wanaona. Hiyo ni nguvu isiyohitaji magoli, kama ilivyokuwa kwa David Beckham ambaye heshima yake haikufa hata alipoacha soka. Ronaldo naye anajenga hadhi ya kudumu. Hadi leo Beckham ni mtu anayetakiwa apewe saa na malkia wa Uingereza, si kwa goli bali kwa jina lake. Ronaldo anaelekea huko kama si zaidi. Saudi Arabia haijamsajili Ronaldo kwa bahati mbaya. Ni sehemu ya mpango mkubwa wa kitaifa unaitwa Vision 2030 unaolenga kuondoa utegemezi wa mafuta na kugeuza Saudia kuwa kitovu cha utalii, michezo na burudani duniani. Ronaldo ni kipande cha kisekta kwenye mpango huo, sawa na ujenzi wa miji ya kisasa kama Neom. Hii ni siasa ya kimataifa inayotumia soka kama chombo cha diplomasia ya siasa. Kwa hiyo, je, huu ni mkataba wa kufuru au ni ujanja wa kisiasa wa karne hii? Ronaldo ni mchezaji anayeishiwa nguvu au balozi wa kizazi kipya wa mataifa yanayoinuka? Nenda chini sasa hapo, toa maoni yako.
Kama wewe ungepewa nafasi ya kumiliki asilimia 15 ya klabu na kulipwa bilioni kwa siku, ungehitaji hata kufunga bao moja?